Titus chapter 2 from verse 13. Titus chapter 2, mimi nitaanzia 6 hadi mwisho. Tutasoma. Vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Watumwa na watatii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu wa Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Na Bwana abariki andiko. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa ni Tito. Roho wa Mungu ananena ndani ya Tito asubuhi ya leo juu yangu mimi na wewe. Na haya maandiko yanakuja yanasimama kwa ajili ya kuja kwake Yesu Kristo. Je, atatupata tukiwa aje? Sasa hapa ni tunaambiwa kwamba Tito, Roho anaongea kuhusu uovu, tuache mabaya na tukue kielelezo kwa wengine.
Kwa wengine.
Tufanye yaliyostahili, tunapotembea mahali pale tuwe kielelezo kwa wengine, watuone waseme hii picha inasomeka vizuri, hii barua inasomeka vizuri, si ndio?
Eh.
Anasema kwamba vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi. Sasa inaanza na vijana, si ndio? Vijana waonywe, yaani hao vijana waonywe na ukuwe na kiasi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na anasema kwamba katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, kuwa matendo na kuwa na kielelezo na matendo mema.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Tuwe kielelezo kwa wengine na tuwe na matendo mema. Na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu, si ndio? Halo?
Yes.
Katika mafundisho yako ukionyesha usahihi, yaani uonyeshe usahihi, yaani mambo ambayo ni sawa, si ndio? Kila jambo ambalo liko sawa, unasahihisha makosa. Hapo kunaongea kuhusu kuonya, inaongea kuhusu kusahihisha makosa. Na tuwe kielelezo. Yaani tunaposahihisha na tunakuwa kielelezo kwa wengine, watasema kwamba huyu ndugu, huyu dada, huyu ako sawa. Tuache tupate njia zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ustahivu. Na anasema kwamba maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa. Yaani tufanye mambo ambayo ni ya uzima, yaani ile ambayo ya mtu ambaye anafikiria hiki ni kitu ni kibaya, nafaa nifanye kitu, si ndio? Sio unaona ni kibaya na unafanya. Unaangalia unaona hii mimi ni mtu mzima, hili jambo halistahili kufanywa hivyo, nastahili kufanywa kwa njia inayostahili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndio kusikuwe na hukumu ya makosa. Kusikuwe na hukumu ya makosa. Titus anaongea hiyo. Na anaongea juu yangu mimi na wewe siku ya leo, asubuhi ya leo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama kutakuwa na kuhukumiwa makosa, na anasema kwamba ili yule mwenye kupinga atahayarika. Unajua kuna wapinga Kristo, si ndio? Kuna wapinga Kristo. Sasa wewe fanya ile na sahihi, unafanya ikuwe sahihi ili kusikuwe na hukumu ya makosa, na yule ambaye atakuwa anapinga atatayarika. Maandiko yanasema kwamba atafanya nini? Atatayarika. Amen.
Amen.
Atatayarika. Na anasema kwamba kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa kama unafanya mazuri, kuna mtu atasema mabaya kwako, lakini jua kwamba kama kwa roho kwa kweli lazima utakuwekelewa, si ndio? Kwa roho lazima utaekelewa makosa, kwa roho utabandikwa majina, utaitwa, kwa roho watakusengenya kwa sababu unasema kwa ukweli.
Kwa ukweli.
Heri ukaze mwendo kwa kutaka kusahihisha makosa na ili kusikuwe na hukumu kwa makosa. Amen.
Amen.
Kusikuwe na hukumu. Anasema kwamba watumwa na watii bwana zao wakiwapendeza katika mambo yote. Yaani tuwe watu ambao wanakaa katika hali ya kupendeza, mambo yetu yakuwe ya kupendeza. Kutembea kwako kwa kunakupendeza, kuongea kwako kwa kupendeza. Makosa sahihisha kwa ukweli. Amen. Hukumu isije ikakuwa. Sahihisha makosa kwa ukweli. Na ule mwenyewe anapinga na atatayari tayari. Maana hata kuwa na uwezo wa kuongea kibaya juu yangu kwa sababu ukweli unasema na utakuwa kielelezo. Ukishakuwa hiyo njia na utakuwa kielelezo kwa mwingine hapa ama pale nje. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana si watu wanaingia hapa wanasema kwa ukweli, si ndio? Wengine wanakuja kupima na kuangalia. Hiyo tunajua. Anasema kwamba wasiwe wenye kujibishana. Yaani unaona hii kosa ni kosa, lakini unabishana, unatia mkazo ya kwamba ni hivyo na ni makosa. Shetani ashinde. Hatutatia makosa tukichangia tukisema hiyo ni kweli ni uongo, hiyo ni nzuri na ni mbaya. Amen.
Amen.
Wasiwe waibaji, bali waonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Kwa hivyo mambo ya Mungu lazima tuyapambe, si ndio? Tuyapambe mambo ya Mungu yawe sawa na yawe safi, ili hata wale wa kupinga hawatakuwa na nguvu ya kuongea juu yako, watakuwa wanaongea lakini unabaki pa unangojea wenyewe, kwa sababu umesema kwa ukweli na tuko safi. Amen.
Amen.
Kielelezo hapo ndani tunapata tuwe kielelezo kwa wengine.
Kwa wengine.
Kwa hiyo haya maandiko ndani yake tunataja kielelezo na tuwe tunasahihisha makosa.
Makosa.
Amen.
Amen.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu iwaokoayo sisi, mimi na wewe, siku ya leo, sisi sote, imefanya nini?
Imefunguliwa.
Imefunuliwa. Na sasa itafunuliwa kwa wale ambao wanasikia sauti ya Mungu. Amen. Inafunuliwa kwa wale ambao watanyenyekea. Inafunuliwa kwa wale ambao watakuwa kielelezo kiema kwa wengi.
Kwa wengine.
Sio ya kuyavita, ya kusengenya, ya chuki. Sio ya kujiona wewe ndio unatosha, wewe ndio unafaa, huoni wengine kuwa watu. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Kwa hivyo neema ya Mungu imefunuliwa kwa wanadamu, na kwa yule ambaye ataendelea atafuata njia zake, naye neema inatosha. Amen. Neema itatosha juu yako.
Amen.
Kwa hivyo acha hiyo neema ifunuliwe kwangu mimi na wewe siku ya leo. Siku ya leo. Amen.
Amen.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Hiyo neema ya Mungu imefunuliwa kwa ajili yangu mimi na wewe, ili mimi na wewe tuweze kukataa ubaya wa tamaa za ulimwengu. Amen.
Amen.
Tuache tukatae, tusiwe na ndani yetu na tamaa. Tukatae ubaya, kataa ubaya. Mtu asiseme ati kufanya mambo haya ati ndio muunge mkono kwa mbaya anafanya ndio ukuwe mzuri kwake. Tukatae. Amen.
Amen.
Kataa ubaya na ubaya ubaki ni ubaya.
Bye.
Uzuri ubaki ni uzuri. Na ndiposa neema ya Mungu itafunuliwa mimi na wewe juu yetu siku ya leo. Amen. Kwa sababu kuna tamaa pale, wanasema kidunia, tamaa za kidunia. Na ili anasema ili tupate kuishi kwa kiasi na haki. Kwa hivyo tutaishi kwa haki kwa sababu tumekataa ubaya na kutenda yaliyo mema.
Amen.
Tuache tamaa za ulimwengu
Za ulimwengu.
na haki, na tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hivyo ulimwengu Bwana apewe sifa. Huu ulimwengu ambao tunaishi umejaa mambo mengi. Kwa hivyo utakutana na mtu anakuja akiwa mzuri, lakini ndani yake kuna nia mbaya. Amevaa vazi nzuri, anakaa mtu ambaye ni mstaarabu, lakini ndani yake kwa roho iko na kichaka. Sema kichaka. Kichaka, giza, giza tupu. Yaani ukiona anatembea unaona ni mtu mzuri, lakini ndani yake kumejaa kichaka, giza tupu. Ndio Mungu, ndio Titus anaongea kuhusu hao. Anaongea juu yangu mimi na wewe siku ya leo, asubuhi ya leo, ya kwamba tukikataa ubaya na tamaa za kidunia tutaweza kupata kuishi kwa kiasi na haki, tutaishi kwa haki kwa neema ya Mungu. Maana neema yake imefunuliwa kwa watu wote wanadamu. Bwana apewe sifa. Na utaua. Na anasema kwamba ulimwengu huu wa sasa umejaa mambo. Tukilitazamia tumaini lenye baraka. Haleluya. Tukiwa katika njia zake, basi mbele kuna baraka. Basi mbele kuna nini? Halo, hapa usisikii sauti. Bwana apewe sifa. Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafundisho ya utukufu wa Kristo Yesu. Kwa hivyo baraka itakuja kama haya yote ambayo Titus anakataa, tumeyaweka kando, tunaweka kwa sanduku la sahau, tunafunika na tunarudisha mahali inastahili, ambayo haitaonekana mbele yetu. Tukifungua roho zetu tunyenyekee na tukatae ubaya na tutaishi kwa haki na neema ya Mungu ishafunuliwa kwa wale wote ambao wamemtumainia. Amen. Sasa sijui kama unamtumainia ama unakuja tu kupima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huu ulimwengu wa sasa umejaa mambo. Kwa hivyo tafuta njia yake na neema yake itafunuliwa juu yako milele na milele. Milele. Anasema kwamba ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote. Yeye Mwenyezi Mungu alitoa mwanawe pekee, si ndio? Na akasema kwamba yeye ataweza kutukomboa, maana sisi tumekuwa na kuasi. Tumeasi mara kwa mara, tunaasi kila wakati, tunaasi kila dakika, tunaasi kila sekunde. Kwa hivyo anasema kwamba ameshuka kwa ajili ya kutukomboa na tuache maasi, tuache kuasi. Bwana apewe sifa. Tukishakombolewa na neema yake, basi tuweke kando kuasi na tutafute Bwana madamu anapatikana wapi? Anapatikana wapi? Amen. Tutafute mahali madamu anapatikana. Amen. Anasema Titus, anasema ya kwamba na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema, wale walio na juhudi katika matendo mema. Na sisi tulipata kesha bado. Kwa hivyo ili anaporudi mwana wa Adam akupata ukiwa sawa, lazima tujisafishe na tuwe ndiposa tutakuwa milki yake. Yaani ile baraka ambayo aliapia mababu zetu ambao wengine hawakuwaona, ambao wengine mnawaona na ambao baraka zao aliwaapia na hawakutafuta Mungu kwa haki. Na leo wewe ambao umezaliwa mjukuu ama kitukuu ama kitukuu, kilembwe kwezi. Sasa wewe dai hizo baraka. Hizo baraka zitakujilia kama tumeacha hii mambo ambayo Titus anakataa. Amen. Haleluya. Ila hapo mwana Adam atakupata mimi na wewe tukiwa mzuri, tukiwa sawa. Amen. Ndipo tutamiliki, tutakuwa milki yake. Amen. Tutakuwa milki ya Mwenyezi Mungu. Si ndio? Ile baraka ambayo amewaapia mababu zetu, yani those people who died before we were born, our ancestors. Wale walikuwa kabla hujazaliwa, baraka zao hawakupewa kwa sababu walikuwa wale ambao wa agano la kale, hawakuwa wanatafuta Mungu. Na leo siku hiyo leo kwa mahali hapa unatafuta agano jipya la utakatifu, uonyeshe vazi jipya la utakatifu. Basi wewe ukisimama imara, usimame katika njia zake, hakika utamiliki. Utamiliki hizo baraka ambazo walikuwa wapewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utamiliki hizo baraka kwa sababu umezidai kwa haki, na anasema kwamba tutaishi kwa haki. Amen. Tukikataa ubaya, tukatae ubaya, tusichangie ubaya. Tusichangie ubaya, kataa ubaya, ubaya ukataliwe. Amen.
Amen.
Ndiposa neema yake imefunuliwa na imefunuliwa kwa wale ambao wanasikia. Ndio kwa wanadamu yote neema imefunuliwa, lakini anatafuta yule ambaye atafuata njia zake, ndio neema itatoka. Na akiona kama Hutaki, basi hiyo neema anatoa anaweka kwa yule ambaye anataka. Anataka. Amen.
Amen.
Tutamiliki kama tutatii na kwa tukio katika matendo mema. Na nena maneno hayo na onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Bwana pesi.
Amen.
Hapo kuna kuonya, hapo kuna kukataa, hapo mambo yamezungumziwa ya kwamba kuonya. Hapo imesema ni kuonya.
Oja.
Jambo kuu hapo ni kuonya makosa, kuonya ubaya, kukataa ubaya, kataa ubaya, na ukue kielele. Unapoonya na ukataa ubaya, na neema ya Mwenyezi Mungu inafunua juu yangu na wewe siku ya leo, basi maandiko yanasema kwamba wewe utakuwa utamiliki. Sasa na anasema kuna baraka ambazo ziko mbele ametuandalia. Baraka. Na leo tunaenda kuomba hiyo baraka, si ndio? Amen.
Amen.
Tunaenda kuomba hizo baraka, si ndio? Sasa tutapata baraka kama tumefaragana. Tumefaragana ndani ya roho. Una wivu, unaona mwingine unainuka, unaangalia mwingine unaisikia mbaya. Hiyo roho tumeikataa, ishindwe.
Shindwe.
Ishindwe hiyo roho ya wivu, si ndio? Tumekuwa tuko mbali. Tumekuwa tumesonga, tuko mbali, maendeleo imefanyika, lakini mtu mmoja akiwa na roho ya wivu inanasa watu wote. Hata mimi inanasa, lakini ni wewe mwenyewe kujitoa mwenyewe binafsi ukatae, useme hii roho ya ubinafsi, roho ya wivu nimeikataa. Mungu nitenganishe na.
Nayo.
Sasa ni wewe binafsi kama na Mungu wako kumwambia nitenganishe. Hata mushroom ikiingiwa ndani na inaitwa aje? Ule mdudu. Mushroom moja ikiingia kwa huo mdudu kiko ndani ya mushroom. Yote zinao. Kwa hivyo vile hivyo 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 ndivyo washirika kanisani tulivyo. Ya kwamba roho inaweza ndani ya mmoja na usipojiangalia unakuta imekuna pasipo kujua. Kwa hivyo ni wewe unapoomba pia Mungu, iwapo kuna roho ya kunifanya nisikuone, iwapo kuna roho ambayo itakuwa kipingamizi kwa baraka ambazo ziko mbele, iwapo kuna roho ambayo itakuwa kwa ajili ya kunipinga nisikuone uso wako barabara inapolia, Yesu anaporudi kama mwana hata anaporudi kama mwizi kuchukua walio wake, Mungu nitenganishe na hiyo roho. Amen.
Amen.
Ukiomba hivyo hakika utakuwa mbali. Hakika utakuwa mbali na hiyo giza. Haitakuwa inakutafuta ikupate. Shetani ashinde.
Shindwe.
Hizo roho ziko kanisani, ndio nasikianga hata kanisani chuki ziko, si ndio? Eh? Ukichungulia
Kanisa utawaona viongozi
mwanadamu wa chuki, nimechoka, kwa hivyo nitasonga na
Kwa na Yesu
ukichungulia
kanisani utaona viongozi
utaona ambao ni hatari.
kulipita kanisa lisije likakuwa hilo.
Chuki,
Chuki ya mwanadamu, chuki ya mwanadamu, chuki ya mwanadamu imenishangaza.
chuki, chuki ya mwanadamu.
Nyumbani ni chuki, kazini ni chuki, hata makanisani popote ni chuki. Shetani mjara ndiye mfaraganishi, Wakristo wa kweli tuweni imara.
Ndani chuki iko ndio wenye vita wa kusema hii wa ukweli na ni mbaya. Hata kazini mahali unaenda iko nayo hiyo roho tu, hiyo roho ya giza inatembea, lakini utaikataa ikae mbali na wewe. Kanisani vile hivyo hivyo, vile vile kanisani hizo roho ziko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani mtu anaona mtu huyu anataka kusonga, anapita mbele anasema hapana, lazima nitafute njia nimkwaze ili asipokee kile anataka. Sasa ni wewe binafsi wewe kukataa hiyo roho, kujitenganisha na hiyo roho ya kwamba itakuwa kizuizi na kipingamizi kwa ajili ya baraka za maana maandiko yamesema baraka Mungu ametuandalia. Titus anasema kuna baraka. Kuna baraka ametuandalia. Lakini sisi tumejaa na kufaragana, tumefaragana. Tunakataa, ubaya, tukatae ubaya, tunachangia hiyo ubaya. Ubaya, tuonye kwa ukweli, onya makosa. Amesema tuwe na tuwe kielelezo. Tukionya makosa, nasema kwa haki, na wale ambao wanapinga watajaribu kuongea mambo lakini hayatakufikia, si ndio? Yatakuwa yanapita kwa hewa tu inarudi, haitakushika kwa sababu umesoma kwa haki na ukweli, kwa haki na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa sijui siku ya leo umeingia hapa ukiwa unasoma leo unasoma kwa haki na ukweli. Hapo nyuma nilikuwa nakosa kusikia, leo nataka Mungu abadilishe mambo yangu. Nataka matukio ambayo nimeshinda nikilia na Mungu anibariki. Nataka Mungu atende.
Mapito ambayo nimepitia, nataka Mungu afanye jambo ili wale ambao wanafanya wajue kuna Mungu mahali hapo. Amen.
Amen.
Ili wale ambao walikuwa wanakudharau ukisema ukisemekana ukikaa vikao, wajue kwamba kuna Mungu ambao unao siku ya leo. Amen.
Amen.
Itakuwa ni baraka na kumiliki kama tutafuata hivi maandiko yanasema, ubaya tutaacha. Ndiposa neema itashuka. Amen. Neema itashuka. Amesema imefunuliwa. Neema ishafunuliwa, lakini sisi ndio tuoni. Neema imefunuliwa, lakini sisi hatuoni. Shetani ashinde. Kwa hivyo siku ya leo umeingia mahali hapa, kuwa na imani ya kwamba inawezekana kila ambacho unatafuta, kila ambacho unahitaji utapata, kama umesoma na kupata vile maandiko imesema. Wale ambao umeingia nyuma, tuko kitabu cha Titus chapter 2 from verse 6 tukafika mwisho. Kitabu cha Tito. Bwana apewe sifa.
Amen.
Imeongea mambo kadha wa kadha, ukichukua mambo 4 5, ukiweka kwa akili yako na uombe utasonga mbali. Amen.
Amen.
Usiangalie maandiko imeandikwa yote. Pick ile the point na uweke kwa akili zako na uangalie msalaba, hakika kuna ushindi. Amen. Na tukaze sasa hivi tukaze mwe. Wacha kusitasita ukirudi nyuma. Saa hii ni kukaza mwendo, kukanyaga kubwa kubwa. Kukanyaga kubwa kubwa tupekee baraka ambazo ameandaa. Amen.
Amen.
Mtu akukuta nyuma, wewe piga teke mwambie wewe baki hapo, mimi naenda mbele yeye. Ha? Haleluya.
Amen.
Shetani.
Webaki nyuma, mimi naenda na Yesu.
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 Sasa unaenda na Yesu ama unabaki nyuma? Haya, tubadilike. Tubadilike na tukaze mwendo kwa maombi. Wacha kulala, wacha kulala usingizi. Shetani ashinde.
Ashinde.
Usingizi ni wa shetani. Shetani ashinde.
Ashinde.
Tukisema tuende timu hii, tunaenda wote timu moja.
Moja.
Sio tunaenda wengine wameenda huku, wengine wako huko, wengine wamebaki huko. Timu one team tutafaulu. Amen. Tukienda kama one team, tutaona Mungu ataweka mahali. Na tutakuwa tunalia. Tunajua tunalia kwa sababu tunaacha nyumba ya Mungu ikaa katika hali ya ukiwa. Na tunaona ya kwamba tushafika na tushafika. Safari bado. Safari nini?
Bado.
Na ninaulizanga hii swali na mwalimu wangu alikuwa ananiuliza, ushaenda matanga ya shetani? Nani ashaenda matanga ya shetani? Kama hujaenda matanga ya shetani, my friend, my dear sister, my dear brother, eh? My brethren, si ndio? Tuamuke tukaze mwendo.
Mwendo.
My dear brethren, tukaze mwendo. Tuwe timu moja. Na hii roho ambayo inakuwa inatembea itakuwa. Amen.
Amen.
Maana kuna karoho kanatembea ndani ya kanisa. Na kanisa ni ya kiroho. Kanisa kiroho haistahili uchafu. Na kwa tukaze mwendo, tukae kitu kimoja.
Moja.
Mwanga uachilie, Mungu aachilie mwanga. Watu hauchoki wakisema kuna kanisa inaomba mahali. Waseme kweli unaomba. Na niliwaambia ukiomba kwa ukweli utasikia kusema enda uniombe. Mimi kuna wenye mtuma enda uniombee mpaka wakatoa sadaka. Bwana pesa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenye kujenga, wenye wanauza vibanda, nasema nataka tu niende uniombee. Sadaka yangu ndio nipelekee. Iwe kidogo iwe nakaa je, Mungu anaipokea najua. Si ndio? Iwe ametoa kwa ukamilifu, yeye Mungu wake ndiye anajua. Lakini mimi nafikisha vile nastahili.
Inastahili.
Mimi hata wale ambao kwa magari nasema nenda uniombee. Ah, huyu ni wa kawaida tunamjua, ingia gari hata usiulize bei. Bwana pesa. Wewe ingia, wewe ndio tumekujua unapanda stage kila saa. Hii gari tunakula. Na utuombee. Tutangaze ukuu wa Mungu, tuwe kielelezo kwa wengine hapo nje. Kwa jirani, kwa marafiki, kwa nini? Lakini uchafu lazima ukataa.
Ukatae.
Mimi nimekataa uchafu. Bwana pesa.
Amen.
Na nikikataa uchafu lazima utajua tunaomba Mungu. Bwana pesa.
Amen.
Mwingine kanisa na wewe unaendanga wapi? Wote unaenda kanisa. Nikasema wale wako ungelijua, wote ungeuliza, ungesema. Na nikajua ni shetani, ni pepo.
Shetani.
Nikasema kama siendi kanisa basi naenda nafanya vitu stahili. Wewe ndio unajua nafanya vitu mbaya. Na akasema ah, wewe ongea hiyo yako, hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Nikajua kumbe amejua anaongea kile anajua. Kama anaongea kile anajua. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Hii roho ambayo inakuwa ndani yetu lazima tuikatae ile.
Leo.
Tuikatae ile. Na ni wewe binafsi utakataa.
Leo.
Ukikubali hiyo ni mzigo wako. Tukaze mwendo. Tukienda kwa kwa tukisema uniform inuliwe tunakaa wote uniform na hiyo ndio zangu. Kama ni red red, sio kweli?
Eh.
Halo?
Yes.
Hata watoto wetu pia tunataka tuwaweke hivi. Si ndio? Haleluya.
Amen.
Mtoto atakuwa kama vile tutavaa. Tukivaa ikwaya tunakaa hapo wote Onekana picha mzuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nimesema saa hii, nasirudi nyuma. Kama ni sky blue, leo tunaenda yu.
Uniform.
Haleluya.
Amen.
Hasira, roho ya wivu, roho ya chuki itakuwa imeenda. Na tutakuwa tunaomba tukisema Mungu tuondolee hiyo roho. Kila siku naambia Mungu, niondolee hiyo roho ya wivu, roho ya chuki na itakuwa inatembelea tupe moyo wa ujasiri, moyo wa kunyenyekea mbele zako ili tuinuliwe.
Bye.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hapa tunafaa tukue na kitu kimoja ndio wale wao waone. Amen.
Amen.
Tutakuwa miliki ya Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Simama imara. Amen.
Amen.
Sasa sijui ndio siku leo umesimamia wapi? Mimi nimesimama kubwa kubwa kanyaga mbele, tafuta Mungu.
Mungu.
Sirudi nyuma. Tumeimba hivyo.
Eh.
Kwa hivyo mimi na wewe tutafute uso wa Bwana kwa bidii na kwa haki, naye atatenda yaliyo haki mbele zake.
Hai.
Kama kuna mwenye nimekukwaza unisamehe, lakini ukweli wamesema leo tukatae na tuone na tuwe kielelezo. Amen.
Amen.
Tuwe kielelezo hii, hizi vitu zitakuwa hapa. Watoto watakuwa wamesonga pale, si ndio? Hapo kutakuwa kumejaa wamama kwaya wote uniform. Amen.
Amen.
Tutakuwa tumekaa in uniform, in uniform. Tutakapofika hiyo mwezi wa tuliambiwa kuchukua picha, tutakuwa tuko in uniform. Si ni kweli?
Eh.
Kwa hivyo tuko na mwezi hii mwezi inaanza peke yake. Kila mtu ako in uniform. Bwana apewe sifa.
Amen.
Simama imara tukika kama Yesu tu Bwana na tutailemea wala kupungukiwa. Sana omba mambo, omba kwa si kwa urefu. Juu asubuhi ilikuwa masaa mingi, ulikuwa uombe sana, si ndio? Mwenye alikuja mapema alikuwa na nafasi yake ya kuomba muda mrefu. Amen.
Amen.
Na saa hii omba mambo yako, ambia Mungu mahali nakosa, hakika ambia Mungu mimi nimenyenyekea kwako na maandiko yako yameingia kwa kichwa zangu, kwa akili zangu, na nimeangalia yale ambayo nafanya, Mungu nisamehe na nifungue, niweke huru, niondolee hasira na wivu na chuki, niondolee mafarakano ndani yangu, ninapoona mwingine kuwa si mtu, ninapojiona mimi natosha, yani unatafuta tu mwingine chini chini, hiyo roho ya kutafanyanga nitafuta mwingine ndio asifaulu. Mungu nisamehe, unajua itakuwa ni wewe ama ni mimi, si ndio? Hata mimi mwenyewe naanzia Mungu nisamehe. Sasa ukishamaliza omba hilo ombi, mwambie akutenganisha na roho za kuandama, akutenganisha na damu za ukoo, akutenganisha na vita zinazoinuka, kisha mwambie kile unataka na mwambie Mungu baraka ambazo umeniandalia na leo umesita.
Nataka.
Amen.
Amen.
Baraka ambazo umeendelea hii muda wote, Mungu leo nimekuja kwako, ninaomba tu unifungulie nipokee. Na ukipata baraka, anapokupa ilikuwa tumejua kwamba ukiomba Mungu akubariki na uko baraka kwa mwingine.
Kwa mwingine.
Uko baraka kwa mwingine?
Kwa mwingine.
Kwa mwingine. Sio unafurahi unasema it's not my church. It was my church. Pia wewe kuwa baraka kwa mwingine.
Mwingine.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo niseme tena, tunapoenda kusimama, naomba tuombe na mimi nitaenda kwa haraka, sio kwa polepole. Sasa hii ni roho ya haraka haraka, si roho ya nini.
Baba, najua wewe unanipenda.
Nyumba yangu ninajua wewe unanipenda.
Baba, najua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, najua wewe unanipenda.
Eh, Baba,
Unyang'ao, unyang'ao
Hello,
unyang'ao, unyang'ao
hello,
unyang'ao, unyang'ao unyang'ao, unyang'ao unyang'ao, unyang'ao unyang'ao, unyang'ao unyang'ao, unyang'ao unyang'ao, unyang'ao unyang'ao, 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 unyang'ao Heri kung'ang'ania amani. Heri kung'ang'ania
Natamani kuona
Heri kung'ang'ania salama.
natamani kuona Mungu wangu nibarikishe Rudisha tena
Heri kung'ang'ania salama.
Tenganisha na agano la kale Baba. Wale waliokuwa wanakataa kutafuta uso wako. Baba yangu, tenganisha na hizo maroho. Katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe.
Baba yangu tunakuita wewe Baba yangu. Asubuhi ya leo Baba ukatembee nasi Mungu wangu. Katika ibada Mungu wangu Jehova Masia.
Yes.
Hadi tamati Baba tuone mkono wako. Na tusema ni asante Baba. Tenganisha na majaribu yote Rabi. Katika jina la Yesu Kristo baada ya nguvu za giza zinaposimama mbele zetu Rabi.
Shindwe.
Tunaposimama Baba ibada ikawe ngumu Baba. Mioyo yetu inapokuwa ngumu Baba yangu. Naomba tuondolee siku ya leo Rabi. Bali nakuomba nikirudisha mahali zinatoka.
Rudisha Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo baada ya roho ya konokono ya kujikokota.
Shindwe.
Roho ya kamilioni Baba yangu.
Ndoa Yesu. Ndoa Yesu.
Naomba mlango Rabi. Ninawapinga wateule wako wasiingie.
Yes.
Ninawapinga hata wageni wasiingie.
Ndoa Yesu.
Baba na nasa hizo roho zote. Nafunga nikirudisha mahali zinatoka. Katika jina la Yesu Kristo baada ya Simama Mungu wangu siku ya leo Rabi.
Shindwe. Simama Yesu.
Ukatupokee jinsi tulivyo masia Mungu wangu. Ukaturehemu maana wewe ni mwingi wa huruma. Maana umeachilia umefunulia rehema yako Baba. Wacha ikatuguse siku ya leo Baba. Kipingamizi kwa ajili ya njia zetu Baba nakukemea.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo baada ya kushindwa. Roho ya nyoka ndani yetu Baba. Roho ya chura ya kunguru Baba yangu. Roho ya kigeugeu Baba ndani yetu.
Ndoa Yesu.
Roho ya vita ndani yetu siku ya leo.
Kemea Yesu.
Sasa hizo roho zote nikiondoa. Nafunga nikirudisha mahali zinatoka.
Funga Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo baada ya kushindwa. Tawala ndani yetu Baba. Tawala ndani ya nyumba zetu. Tawala katika kazi zetu. Tawala katika maisha yetu. Bali tumekataa siku ya leo.
Ndoa Yesu.
Baba, ondoa hizo roho.
Ndoa Yesu.
Natoka. Kwa jina la Yesu Kristo baada ya kushindwa.
Ndoa Yesu. Shindwe.
Baba, ukatawale siku ya leo. Tawala ndani ya mioyo yetu Baba.
Tawala Yesu. Tawala Yesu.
Ukatuweke wakfu Baba. Ukatembee ndani yako. Roho wako akashuke. Kwa ajili ya kufungua vipawa. Kwa ajili ya kukuimbia. Kwa ajili ya kusema neno lako. Kwa ajili ya kuomba Baba.
Ndoa Yesu. Ndio.
Maombi yasije kapunguka ndani yetu.
Yes.
Maombi yasipunguke ndani yetu Nabii. Bali nyimbo zisiwe zikapotea. Bali hiyo roho ya kunasa inaiondoa.
Ndoa Yesu.
Katika jina la Yesu baada ya kushindwa.
Shindwe.
Simama ukaonekane Mungu wangu.
Simama Yesu.
Simama katika ibada Mungu wangu.
Simama Yesu.
Kuisha wageni kwa wenyeji. Wafungue waingie Baba yangu. Baba yangu ambao wako njiani Rabi.
Fungua Yesu.
Harakisha nyayo zao Rabi. Waite kwa majina ndani ya nyumba zao.
Yes.
Waingie ndani ya mali yako Baba. Wale ambao kuna mwangaza Rabi. Wafungulie Baba wakuone wewe. Na watasema ni asante. Hata kuna wenye ambao wamedai maombi. Baba yangu nawajua mahali waliko. Shuka ndani ya nyumba zao. Ukaonekane Mungu wangu. Bali mahitaji yao Mungu wangu.
Onekana Yesu.
Haitakuandama sisi. Bali nafunga hizo roho. Nazilisha mahali zinatoka.
Funga Yesu.
Katika jina la Yesu kama kushinda.
Ndoa Yesu.
Shuka katawale kila mmoja. Tawala ibada ya siku ya leo. Tawala ibada ya siku ya leo. Tawala watoto wetu. Wakiingia shule siku ya kesho. Watangulie Mungu wangu. Hata wale ambao hawajaenda, wafungulisha njia. Waandamane na wetu wakienda shule. Sasa sema ni asante. Roho ya kupinga school fees unaenda kukemea.
Asante Yesu.
Roho ya kupinga wasipokee mabasi unaenda kukemea. Bali katika jina la Yesu kama ya kushinda.
Kemea Yesu.
Kuachilia wema wako na fadhili.
Kemea Yesu.
Gongo lako na fimbo lako likufariji mioyo yetu.
Ndio.
Tunapokuomba Baba ukasikie maombi yetu.
Sikia Yesu.
Ukatutetea na ukatendea yaliyo mema. Hata makanisa nao kuomba na ukweli.
Tenda Yesu.
Baba yangu ukawatembelee siku ya leo.
Baba. Ndio.
Tunapoinua vipawa mbalimbali.
Yes.
Nasi usituache mahali hapa Baba. Mchungaji wote apostoli mkononi mwako. Umtie nguvu na ujasiri Baba. Ili Baba yangu hii kazi yako anapoifanya.
Sikia Yesu.
Usimwache katika kilio nabii. Nyumba yake mkononi mwako Baba. Onekana siku ya leo Baba.
Onekana.
Simama mfadhili Baba. Simama Baba mfadhili. Kumbusha wafadhili Baba. Kumbusha watabiri ndani ya nyumba yake. Aone mkono wako. Sasa sema ni asante. Tunapomuinua Nabii, nasi usituache Mungu wangu. Tawala maana unaweza Baba. Kwa maana ndiye kimbilio na mtetezi.
Tawala Yesu.
Kila mipango za waganga na wachawi wanaposukuma roho za magonjwa, tunabeba majini za kiume wala za kike, zote za kimashetani, zote za kumwaga damu isiyo na hatia.
Yes. Kemea Yesu. Toa Yesu.
Baba, na roho za roho siku ya leo.
Funga Yesu. Toa Yesu.
Nafunga nikirudisha mahali zinatoka.
Toa Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Shindwe.
Tupe kibali cha kupokea ushindi siku ya leo Baba.
Tupe Yesu.
Unapotuongoza na thamani ya asante. Vipinga kwa mikononi Baba na kuangaza.
Asante Yesu.
Tena wanaona mwanga wako Baba.
Angaza Yesu. Ndio.
Achilia roho zako saba Baba.
Yesu.
Achilia mwanga wako Nabii. Achilia nyota zako saba.
Achilia Yesu.
Achilia ulinzi Mungu wangu.
Ndio Yesu.
Tunapotenda sema ni asante.
Asante.
Funga vita vyote. Kisha ushinde baraka na amani. Na ni katika jina la Yesu Kristo kwa
Amen.